Na moja kwa moja tunaanza taarifa yetu huko mkoani Geita ambapo Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa leo ameweka jiwe la msingi katika uwanja wa ndege wa Chato mkoani humo unaojengwa kwa kuzingatia viwango vya shirika la kimataifa la usafiri wa anga ICAO, ukitarajiwa kuwa katika daraja la 4C na kuwezesha ndege kubwa zenye uwezo wa kubeba abiria 100 hadi 200 kuruka na kutua. Ujenzi huo wa uwanja huo uliopo katika kijiji cha Nyamilezi wilayani Chato ulianza Septemba 9 mwaka jana chini ya mkandarasi mzawa ambaye ni kampuni ya Mayanga Constructors na limegharimu shilingi bilioni 41.03. Taarifa zaidi na Esther Sumira kutoka Geita.
Makofi na vigelegele vingi sana.
Kulingana na usanifu uliofanyika, barabara ya kuruka na kutua ndege imejengwa kwa kiwango cha lami kwa urefu wa mita 3000 na upana mita 45, na hadi sasa uwanja huu umekamilika kwa asilimia 52.
Aidha, kazi ya usimamizi ya ujenzi huu inafanywa na TANROADS Engineering Consulting Unit au TECU. Ni kikosi cha wataalamu kutoka TANROADS ambao wanashirikiana pia na TAA kwa gharama ya shilingi milioni 406.
Ili kuleta maendeleo haraka nchini, serikali imeamua kuupa kipaumbele usafiri wa anga, ambapo kupitia sera ya taifa ya mwaka 2003 inataka kuwa na kiwanja cha ndege cha kisasa kwa kila mkoa.
Na nia kubwa ya kulifufua shirika la ndege hili, tunataka kila mkoa ndege ya Air Tanzania iweze kufika na kutoa huduma. Na huwezi kufufua shirika la ndege kama huna viwanja vya ndege vilivyo bora na viwanja vya ndege vya kisasa. Ni kichekesho kikubwa, unanunua gari zuri lakini huna barabara. Kwa kulijua hilo, serikali tumeamua sasa kila mkoa katika nchi yetu lazima tujenge kiwanja cha ndege cha kisasa ambacho angalau kitaweza kuhudumia au itaweza kuhudumia ndege zenye uwezo wa kubeba abiria 100 kwa chini.
Mara baada ya kukamilika kwa kiwanja cha ndege mkoani Geita, itafungua fursa nyingi za kiuchumi na kijamii.
Mwenye kuchoma ndizi nafasi ipo, mwenye kuchoma mahindi nafasi ipo.
Watalii watatua hapa, wataenda Rubondo jimboni kwangu. Kutoka hapa kwenda Rubondo ni kama kilomita 45. Na nchi tunataka mapato kupitia watalii.
Mmetupa heshima wa Tanzania. Kazi hii inafanywa na wakandarasi wa ndani. Ile tabia ya kujiona Watanzania ni duni, hatuna uwezo wa kufanya maendeleo yetu, uwanja huu utakuwa shahidi kwamba Watanzania wanafanya vitu vikubwa wenyewe bila kutegemea watu wa nje.
Esther Sumira, Azam News, Geita.
Makofi na vigelegele sasa wanakata utepe.